Lazima tukubaliane sisi wote, aidha Gachagua aende, jinsi mbunge mwenzangu ametamuka. Swala ambalo ninauliza mbunge mwenzangu, je, umeenda katika kwenye public hospital ukaconfirm kuna dawa? Jibu ya kwamba hautanijibu kwa sababu ya kwamba hauna time ya kuangalia ile maslahi ya mwananchi kawaida, lakini uko na time ya kuangalia maslahi ya wanasiasa ambao hawakufaidi wewe katika maishani mwako. Uko jobless ukipiga kelele. Mimi kama Mkenya halisi, swala ambalo tunatajia kwamba mafuta imeteremshwa shilingi 8.89. Unafaa kufahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, toka nitoke tumbo moja, alipata ya kwamba mafuta tulikuwa tunauziwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the former president, kwa shilingi 159. Ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu alipandisha mafuta hadi shilingi 211. Amekuiba miaka 2 na nusu, sasa anakuteremshia. Then unapiga makofi, inamaanisha mimi na wewe ndio wajinga, haswa wale ambao wanasifu serikali ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Rais hata akipewa miaka 2000 atawala kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ata deliver nonsense na uongo. Hiyo ndio Mheshimiwa Rais anaweza deliver. Mheshimiwa Ruto, mbunge mwenzangu amesema kwamba hatutaki siasa ya sympathy. Ruto mwenyewe alichaguliwa kwa sababu hakituadaa katika kwenye makanisa, yeye ni bishop, yeye ni pope, yeye ni mtakatifu, akimwaga machozi katika kwenye madhabahu. Leo Wakenya ndio wanamwaga machozi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali lake. Ndugu yangu Mkenya, tusiadaiwa na hawa vigogo ya kwamba lengo ya hawa vigogo ni kutajirika, ni kujilimbikizia mali katika kwenye mfuko zao na hazina zao ya benki, lakini mimi na wewe tunabaki tukijikuna na tukijigwara na mawe kwa sababu hatuna lolote. Swala ambalo tunataka kusema, kifo ya Gachagua ngoja itangazwe. Kama unataka kuua, uende mpe sumu afe. Nataka kusema hivi, lengo yetu kama Wakenya na nia yetu kama Wakenya, tunao viongozi wazuri ambao ni waadilifu, ambao wanafaa kuchukua hatamu wa uongozi. Lakini mimi kama mjukuu siwezi support Ruto kwa mambo yangu binafsi kama Mkenya ambaye ni mlipa ushuru. Mheshimiwa Rais alituambia kwamba yeye akichaguliwa hatakubali kuhangaisha mtu yoyote, awe mdogo awe mkubwa. Serikali ya William Ruto amehangaisha watu sana hapa Nairobi na Kenya mzima. Tumeona hai katika ile bunge letu, Mheshimiwa William Ruto ametuhangaisha. Tulikuwa na hapa nyuma, tulikuwa na miti, Ruto alihangaisha hiyo miti kafa. Hiyo pia huoni, bado unakuja kusifu Ruto. Kama bunge letu ambayo tulikuwa na miti, Ruto yenyewe serikali lake ilichangia kukatwa hiyo miti. Ni wapi Ruto ambaye anakusaidia? Kama bunge lako ndio Ruto amekata miti, ni faida gani unapata kwa serikali ya William Ruto? Mheshimiwa Rais William Ruto, kulingana mimi kama mlipa ushuru, Mheshimiwa Ruto alizunguka katika kaunti zote 47, na ninakumbuka matamshi ya Mheshimiwa Rais alipokuwa kule Kajiado Namanga, boda ya Kenya na Tanzania, akitamuka ya kwamba akichaguliwa, naomba na narai wale watu kutoka katika maeneo kule ya Namanga ya kwamba wasaidie yeye kama rais achaguliwe, kisha kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Amolo Odinga hawajawahi lala njaa na hawaelewi masuala ya kulala njaa. Yeye ndiye aliwahi lala njaa. Leo hii Mheshimiwa Rais, ndugu wa Yesu Kristo Mtakatifu, Pope William Ruto Samoei, Commander in Chief, amesahau ya kwamba alilala njaa, akasahau ya kwamba alienda shule bila kuvaa kiatu kwa miguu. Leo hii wale wazazi ambao wanahangaika ni wazazi kama sisi. Kama uko na mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, hao ndio wazazi ambao wanahangaika hapa Kenya zaidi, kwa sababu ni sisi bado tunalea. Sijajua William Ruto analea wapi, kwa sababu alimaliza mambo ya uzazi. Jambo lingine ambapo nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto alituambia kwamba hakuna siku ataongeza gharama ya ushuru ili pande.
Leo hii Mheshimiwa WILLIAM RUTO ametoa ushuru katika kwenye asilimia 8 hadi asilimia 16. Bado unakuja hapa kama Mkenya unaambia unapenda Ruto, hatunaambia Ruto afanye kazi. Ndugu yangu, nikimalizia, saa hii tunaelekea katika kwenye misimu ya kufanya mtihani ya watoto wetu. Kuna kitu ambacho inajulikana kama capitation, fedha ya kufadhili elimu. Mheshimiwa Rais WILLIAM RUTO na washirika wake na watu wake wamekwamilia pesa ya capitation ya education, ya kwamba iwapo hao wanafunzi watafanya mitihani na iwapo tutafungua shule mwaka 2025, ndugu yangu ambao unasifu WILLIAM RUTO hapa, tarajia kwamba mwanao atakaa katika kwenye milango yako ukisononeka na mwanao, kwa sababu pesa ya education WILLIAM RUTO anafanya na biashara ya kununua naye wabunge katika kwenye parliament. Hii ndio kazi Mheshimiwa Rais anaweza fanya. Lazima wewe kama Mkenya usiadaiwe na Kenya Kwanza wala wabunge wote wanafanana, japokuwa msitu ni tofauti. Kuna msitu ya upinzani na kuna msitu ya serikali, so msitu ndio tofauti, lakini wale nyani ni wale wale. So njama yao ni kupora Kenya, njama yao kutukula sisi kama Kenya. So jipanga kuleta mageuzi. Hakuna mwanasiasa yoyote, ninarudia, hakuna mwanasiasa yoyote aliye kwenye mamlaka leo hii wala upinzani atakaye kuja kubadilisha maisha yako kama Mkenya. Usipoweka mpiga kura kusimama kudai haki yako katika kwenye msingi ya katiba ya kuchaguana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanasiasa yako ni safi.